Rafiki, umasikini ni dhambi. Karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kujenga, kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo picha leo ambako napenda kukuambia ukweli mmoja rafiki yangu kwamba umaskini ni dhambi, tena dhambi kubwa sana. Sasa rafiki, mara ya kwanza miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma nilikutana na ujumbe mmoja, mtu mmoja akasema heri nife kuliko kuwa maskini. Andika I would rather die than being poor. Nikasema jambo ana kauli kali sana. Nikasema hebu niangalie ujumbe unasemaje. Na alinishawishi. Alisema kuishi maisha maskini ni tabu sana. Ni mateso, ni dharau, ni yani huwezi kufurahia maisha kwa kuwa maskini. Yaani utaona kama dunia inakuelemea, watu waliowazidi umri watakudharau, watu yani hata wasema hata uweka tu hata kunguru tu atakuonyea tu kwa sababu wewe ni maskini. Kwa hiyo nikashawishika kweli kwamba umaskini ni dhambi. Tena dhambi ambayo ni mbaya sana. Naelewa vizuri hapo. Kwa sababu unaweza kusema ukakataa si kweli, unaweza ukaja kuna mimi na vifungu hapa. Hata Biblia inasema ni rahisi kwa ngamia kupita tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, sijui wa utajiri chanzo cha dhambi na mengine mengi, utasema mambo mengi. Lakini nikwambie kitu kimoja, kama unaamini kwenye Mungu, unaamini Mungu ni tajiri au maskini? Niambie. Unaamini Mungu ni tajiri au maskini? Unaamini ameumba vitu vyote hivi? Unaamini ameleta vyote duniani? Unataka uniambie mtu ni maskini tajiri? Na unaamini Mungu kwa mfano wa Mungu. Je, unataka Mungu akuumbe kwa mfano wa kimaskini au kitajiri? Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kama unaamini uwepo wa Mungu, kama unaamini uwezo mkubwa uliopo duniani, kwamba kuna nguvu kubwa inagusa dunia, ina maana kuna fursa za wewe kujenga utajiri. Sasa ina maana kama haujengi utajiri, unamkosea yule ambaye alikupa wewe uwezo wa kufanya kitu ambacho kitajenga utajiri. Na hiyo ndio dhambi, kwa sababu dhambi ni kukiuka maagizo ambayo umepewa, ni kukiuka kile ambacho umeelekezwa kufanya. Kwa hiyo kwa waamini wale wanaoamini sasa kwamba hata Biblia vitu vingine vinasema kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini pia umepewa dunia uitawale, uzaliane, uzalishe. Maneno ni mengi sana. Je, unafanyeje sasa hayo? Unafanyeje hayo mambo? Yaani unafanyeje, unaonyeshaje hilo jambo kwenye dunia sasa? Kama hauzalishi, kama hauifanyi dunia kuwa bora zaidi, wewe una dhambi. Hautoi uwezo wako ulio ndani yako, hautumii kile kilicho ndani yako. Kwa sababu mmoja tu mmoja kufanya uwe maskini ni kwa sababu hujawa wewe. Unaiga wengine kwenye mambo, unaiga matumizi ya wengine wakati kipato chako ni kidogo. Wasemaga usiige matumizi, iga kazi. Maskini wengi sana wanaiga matumizi. Lazima utasema mazingira ni magumu, sijui nilizaliwa maskini, sijui nilifanya nini, sijui nilidhulumiwa, nilidanganywa, niliibiwa. Hiyo utajifurahisha tu. Lakini ukweli, na kama marafiki tuambiane ukweli, kama wewe ni mtu mzima unaniangalia hapa na bado una umaskini. Na umaskini nini? Ni kushindwa kutosheleza mahitaji yako ya maisha. Wewe una dhambi. Na sasa ni wakati wa kutubu. Mimi nakuita rafiki yangu, njoo utubu hii dhambi ya umaskini. Na unatubu hii dhambi ya umaskini, nimekuandalia program maalum inayoitwa NGUVU YA BUKU. Hii ni program ambayo inakwenda kutokomeza umaskini kabisa kwenye maisha yako kwa kuanza na kiasi kidogo tu cha fedha, buku 1,000, ambayo kama unaangalia hapa unayo. Naelewa vizuri hapo? Unayo, na utakwenda kuitumia vizuri. Utaenda kuachana na hii dhambi, utatumia shilingi 1,000 na utajenga utajiri ambao ni mkubwa sana kwenye maisha yako. Karibu rafiki kwenye programu ya NGUVU YA BUKU, ambayo ni programu ya kuanza kidogo na kidogo ulichonacho kukiwekeza kwa muda mrefu bila kuacha, na utapata mafanikio makubwa sana. Utaachana na dhuluma ambazo unazifanya za kujilipa wewe mwenyewe, utaachana na matumizi ambayo ni makubwa ambayo yanachukua kipato chako, lakini utaanza kujisukuma uweze kuongeza kipato chako maradufu. Programu hii unaipataje programu? Niandikie ujumbe kwenye maneno NGUVU YA BUKU na utume kwenda namba 0678977007.
0678977007. Njoo utubu dhambi ya umasikini, njoo upate baraka za utajiri, njoo kwenye nguvu ya buku rafiki, njoo tuambatane. Na nachoweza kushika kimoja tu, kama utakaa kwenye program, kama utakuwa mtiifu kwenye program, lazima utaachana na umasikini kwenye maisha yako. Usijeleweshe rafiki, njoo na kusubiri. Achana na dhambi ya umasikini, njoo utubu uende kwenye utajiri. Karibu sana.